Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, kama unavyomuona hapa anaitwa Jentrino bana. Baada ya kupata taarifa, nadhani mmeziona, watu wengi tumeziona taarifa ambazo kwanza tulimuona amekwenda nchini Tanzania kwa udhamini wa ubalozi wa Tanzania. Vile vile tumeona kwenye uzinduzi wa reli mpya kabisa ya kisasa huko maeneo ya Msongati, mkoa wa Buringa huko. Bana, wameenda miamba huko. I say, habari ni nyingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo tutakwenda kuvifahamu ni yale maneno ambayo sasa yalisemekana kabla ya wao kwenda na baada ya wao kwenda. Je, hawa wasanii ambao walikwenda kuwakilisha Burundi kule walikuwa wanastahili au ilikuwa ni miayusho au kuna vitu ambavyo viko pembeni ambavyo watu hawavijui bana? Hayo na mengine mengi utaenda kuyafahamu bana. Anza mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki utajua mengi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyika kule mkoani Buringa, maeneo ya Msongati. Bana Gentry, mambo vipi?
Eh bana, mambo poa.
Upo vizuri?
Nipo vizuri mzee, ngoja niweke miwani mzee wangu.
Yeah, sasa. Mambo ni mazito kweli kweli.
Huoni madini mzee, haoni madini.
Naona ndugu yangu, naona sana.
Mzee, unaona huoni madini mzee wangu. Sijui unaona madini.
Tuna muda mrefu sana tuonani bana.
Mzee, niogote kwanza hii.
Nadhani leo nitaokota kitu leo, maana baada ya ile show nasikia kama mlipewa karibuni milioni 10 10 kule.
Hela ndogo sana mzee wangu.
Hela ndogo sana.
Sana mzee, kumi ni hela ndogo mzee.
Kivipi yani? Ilikuwa na ilizidi ya milioni 10.
Hauwezi kutumika na ubalozi, hauwezi kufanya safari za kwenda huku na kule, kwenda na kurudi, alafu then ukapewa milioni 10. Ya gharama za mtu mmoja tu peke yake, ukichukua kwenye safari Tanzania kwenda mpaka kurudi nini, gharama tu za mtu mmoja zifikie hapo, itakuwa sio hivyo mzee, mambo ni marefu.
Ina maana ilikuwa imezidi. Au na ndio maana ilikuwa labda ndio maana maneno yamekuwa mengi.
Maswali yako tuende mzee, haoni madini mzee wangu, mambo ni mazuri nini
Naona ndugu yangu, naona sana. Kwa hiyo hizi hapa hizi zimetoka wapi?
nzuri nini
Hizi umechukua wapi hapa?
madini mzee wangu mzee, mambo ya Brussels mzee, si unajua mambo si unajua madini Brussels nini inachukua yani ukitaka kuvaa vitu original nini mazahabu ya kweli nini, si unajua tena wakoloni wa Kongo wale wanani sasa, yani ukitaka kupata dhahabu za original nini Brussels mzee, unaweka vitu yani.
Ni hapa hapa eh? Brussels hizi. Na hii hapa inakuwa imekugharimu kama ngapi?
Sasa unajua mzee, mambo ya dhahabu, si unajua ukihesabu marundi tu sasa, hapana hizi hata za nje umeona. Hizi za hapa tu, dhahabu za hapa hapa tu, ukisikia grama moja unasikia ni laki na kitu mzee. Sasa chukua ya madini yape nani mzee wangu, ni vitu virefu mzee wangu. Sasa nikakatwa hata kichwa mzee wangu, usipimi.
Naona. Sasa si ndio hela ambazo umetoa? Watakukata ile wakati hela ni yako hii.
Mzee wangu, yani unajua kuna vitu vingine mpaka mtu unakuwa unaona tuja kujiweka mu insecurity yani watu
Atuambie watu unajua watu wanajifunza na mara nyingi wakishaona vitu kama hivi lazima wafuatilie.
ya mzee dhahabu zina bei sana. Dhahabu zina kitu, kama kuna kitu ambacho ukitaka kuwekeza yani. Ukitaka kuwekeza kitu cha kwanza ukitaka kuwekeza yani, wekeza kwenye dhahabu. Yani ukiwekeza kwenye dhahabu sasa unajua kuna watu umeishi maisha na unajipenda mzee wangu. Sasa unaweza ukapata hata madeals za maana nini ukasema mimi sitaka kuwekeza, kesho kesho kutwa naweza nikafanya hivi. Chukua madini, chukua madhahabu, weka nini fresh yani.
Hapo tumetekeleza ngapi?
Hapo ukitizama unajua Brussels wanatumia euro mzee wangu. Mzee wangu.
Ngapi hizo euro ngapi?
20,000 mzee wangu yani mzee wangu sio kitu kawaida.
Euro 20,000. Ndio hizo ambazo zimeondoka hapo.
Mzee so pole pole.
Kiwanja hicho lakini una kiwanja unakaa kushingoni kweli.
Mzee wangu sasa unajua ukikaa unanunua viwanja, kuna mtu ana nyumba 400. Sasa nyumba 400 utalala nyumba 400. Sasa sio vitu wote umekalia tu viwanja viwanja. Sasa akili ni viwanja. Sasa mpaka mtu akutana bana unanunua viwanja viwanja utakufaa maisha mengine ishi mzee wangu. Utakufana ishi mzee.
Bana, tukiachana na hizo hapo. Bana, mimi na habari zenu ambazo yani baada ya nyinyi kupata zile deals, maana kwanza nataka tufahamu kwanza deals hizi zimepatikana vipi yani? Ubalozi?
Ya, unajua kwanza tushukuru balozi wa Tanzania. Balozi wa Tanzania nchini Burundi, Gelasius, ni mtu ambaye kama hujawahi kukaa naye huwezi kumfahamu balozi. Ni kichwa sana yani. Ana akili nyingi sana. Ni mtu ambaye wewe unajiona kwenye sanaa una mawazo ya hivi. Akija akiweka mawazo yake unasema yes, acha nipite na hili hapa. Hili hapa ni muhimu. Umeiona hiyo. Kiukweli balozi ni mtu ambaye alikuwa na mawazo ya yeye kama balozi na akatizama ni watu gani ambao wanaweza wakachukua haya mawazo. Mawazo yangu mimi Nataka yatumikishe wasanii kutoka Burundi, masta kutoka Burundi, wenye uzoefu kutoka Burundi. Sijui kama unaelewa, masta wenye uzoefu kutoka Burundi. Nataka hao watu niwapate ili wafanye nini? Waweze kuingia kwenye hii ideology ambayo balozi mimi ninayo.
Kuingia kwenye
Na ilikuwa chanzo cha katika hao watu ambao tumshukuru, ambao walihitaji wawepo, na sisi majina yetu yakawepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa, mnataka kufahamu mchongo mzima ulianzia wapi? Kwa balozi sawa, sasa hadi kuja kuwafikia nyinyi, inataka hizi njia tuambie, maana maneno ni mengi sana.
Unajua kuna wakati mwingine unashindwa. Burundi kuna fitna nyingi na kila penye riziki hapakosi fitna. Ni kwamba kuna wakati unashindwa kusible direct jina mtu fulani, unakataa, lakini ukweli issue imetoka ubalozini na walengo walikuwa ni sisi na sisi tukatafutwa.
Ina maana kuniambia kama balozi anawafahamu nyinyi, hawafahamu wakina Big Fizzo, wakina nani?
Sasa hapana, sio kusema kwamba wafahamu wakina, unajua ndo tatizo hilo. Mtu ukimwongelea Messi, mwingine anakuambia Ronaldo. Ukimwongelea Jentrino unamleta Big Fizzo, anakuja Big Fizzo kufanya nini hapa?
Mimi nataka kujua tu kwa sababu nyinyi ndio mmeenda kuwakilisha Burundi kule. Sasa watu wanalalamika mtaani, inakuwaje hawa wasanii ndio wanakwenda kuwakilisha wakati tuna vyombo, tuna watu wakubwa ambao wamefanya kazi kubwa zaidi ya nyinyi? Ndio kwa maneno yao lakini.
Mzee, kwa watu wakubwa, ukisema watu wakubwa ambao wamefanya kazi ya muziki kwenye hii nchi, huwezi kuacha kina Big Fizzo afu huwezi kuniacha na mimi. Unaona, huwezi kutuacha na sisi. Huwezi kumwacha Shan Queen mle. Unasikia, huwezi kumwacha Vivi Muyomba mle. Unabisikia?
Najua naelewa.
Yani maana yake mle ukiongea nani ma legend huwezi kumwacha Black G. Umesikia? Maana yake niko nakwambia majina makubwa makubwa, yani ambayo ndio maana nimekwambia hivi, ilitafutika watu ambao wana experience na watu ambao wanaelewa hiyo, wanaweza wakafanya hichi kitu kweli kwenye ukubwa yani. Na ndio maana umeona tuliitwa sisi pale.
Unajua kuna kitu kingine ambacho nadhani hujaniweka sawa vizuri. Tanzania amekuja Harmonize ambaye ni moja kati ya icon kabisa kule Tanzania, ni mkubwa kule kwao. Umeona? Sasa watu walitegemea hapa Burundi patokee na mtu mkubwa, yani mtu ambaye tuseme ana ushawishi mkubwa kwenye social media na sehemu mbalimbali. Hapa nadhani hawa wadau mbalimbali walikuwa wanawazungumzia hawa vizazi kipya ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Sasa cha kushangaza waliwachukua nyinyi ambao mna muda mrefu hampo kwenye game, hamfanyi vizuri, ndio maneno yao.
Umeongea vizuri kwamba ni maneno yao. Ukimtazama Black G aliachia nyimbo juzi, kuna albamu yangu inakuja. Umesikia? Ukimtazama Shan Queen kuna nyimbo ameachia. Ukitizama deals kubwa kubwa ambazo zinafanya na wakina Vivi Muyombo, wakina Lina Legimo, umeona eh? Wale watu wote Kingorongoro, unaona. Ukija kutizama maana yake utakuja kukutana ule ukubwa ambao unatafutwa ndio hawa watu ambao wamepatikana mle.
Ndio hao watu ambao
Ya, ndo kina sisi, umeona. Ya, ndo wale watu ambao ule ukubwa ambao ulikuwa unatafutwa pale. Maana ukisema hivi uanze kuklase gisi unataka. Eba tumtafute na itabidi eba tukamwita Kidum Kenya. Umesikia? Eba tunatafuta wengine, eba tukamwita Fariazi Ulaya. Umesikia? Unaona sasa kuna deals.
Kwa Fariazi na Kidumu inaeleweka, lakini Lolilo alikuwepo hapa, yupo, wakina DRAMA T wapo, wakina wale wakina nani, wasanii hao ambao wanafanya vizuri hapa wengi wapo. Kwa nini wao hawakufikiwa mkaenda nyinyi?
Sasa hapawezi kuwa deals ambayo inataka watu 10 ukapeleka watu 50. Kuna wakati panakuaga hata shows unasikia kwamba umempeleka labda DRAMA T, labda umempeleka SAT-B, umeona. Kwa hiyo ile show ilikuwa ya watu wawili, lazima Black G, nani SAT-B aende, lazima DRAMA T aende. Na kuna wakati panakuja deals ambayo inataka mtu fulani, ndio unakutana panaenda Jentrino anaenda, Black G anaenda, Shan Queen anaenda, hivyo yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nyinyi mlikuwa ni watu maalum na kwenye tukio maalum.
Sasa mzee wangu, yani ile deal, yeah, mzee, yani ile deal umeona. Kwanza kitu kimoja chenye uelewe umeona. Kwanza ujue ule ubalozi wa Tanzania una represent Kiswahili. Alafu I'm a president of Swahili Nation mzee. Mimi ndo na represent wa Swahili wote, umeisikia hiyo. Sasa kwa hiyo hapawezi kuwa kitu cha Kiswahili alafu uende ukamchukue mtu ambaye hataongea Kiswahili. Umeelewa hicho? Sasa kwa hiyo umeona sasa haya pale kuna Prime Minister alikuwa yuko pale, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sasa ulitaka ndio kuongea vitu vya hatasikia.
Unasikia? Sasa kuna vitu vingine, kuna unaona wale ni watu ambao wanajua vitu vingi, umeona? Sasa wakishajua vitu vingi wanatazama huyu anafiti hapa, anaenda hapa. Ndio kama gisi panaweza pakatokea deals, mfano tunataka mtu mcheza football na nini, atakuja kuchukuliwa ni Bazongiza Saido, atakuja kuchukua ni Yusufu Nyange, njooni mkafanya hivi. Unaona, kila mtu anaenda na fiti kwenye sehemu ambayo anastahili kufiti. Kuna neno uliongea kwamba ulisema kuna watu walijidoga, sikuelewa.
Watu ni unajua kwenye mitandao ya kijamii watu wamezungumza, tena wadau, watangazaji na mabloggers mbalimbali wamezungumza kwamba kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu haiwezekani Tanzania aje mtu
Leta mic hapa kwanza. Unajua nikwambie kitu. Oh, sorry. Kama mabloggers wameongea, wana haki kwanza ya kuongea.
Ndio.
Alafu ukumbuke kwamba industry ya Burundi kila mtu ana mtoto wake.
Ndio.
Kuna mtu anatumika kwenye media, alafu ile media anamiliki, ana wasanii wake.
Oho.
Kuna mtu ni blogger, ana wasanii wake. Kuna mtu ni mtangazaji, ana wasanii wake. Kwa hiyo ana hope mwakili yake kila deals ambayo itakuja mwinchi iwe ya msanii wake.
Ndio kweli, ndio.
Kitu ambacho, na ndio maana nakwambia lazima yule mtu aueleweshe umma kwamba hizi deals zilitakiwa ziwe za fulani. Ukitizama nyuma, ule fulani anamsimamia yeye.
Kwa kuna mchuano fulani.
Uliita kwa sana. Sasa pakija deals ziko professional. Hizi sio zile deals za oh, utaenda kuimba kukwefi, utaenda kuetesi, sio hivyo. Hizi ni deals zinakuja, mwenye anafiti hapo ndo anaenda. Yaani huyu ndo muhimu hapa, ndo anaenda huyu. Umeisikia hiyo? Hawatakuja eti vile vile hivyo, unaona bana, mimi huyu ndo tunajuana, hivyo hakuna. Sasa utaenda kumwambia mtu mwenye anaelewa masuala mbalimbali. Watu wana akili, watu wana hukumu. Unajua ukisema balozi unasema president wa hiyo sehemu, umeiona. Mtu anamuona mwakili, yeye ni president wa hiyo sehemu. Maana yake kwa kifupi alishaona vingi zaidi yetu, umeona. Kwa hiyo anaweka nani anafiti hapa, anakaa pale. Umeiona. Kwa hiyo niliziona kwenye mitandao. Kwa hiyo wale kuongea mimi nilielewa. Ni ile mtu ana msanii wake anatamani. Ni kama vile wewe, ni kama vile leo wewe una mwanao alafu anatokea disease zinahitaji kwenda watoto, unakuwa unataka mtoto wako ndo aende.
Naye awe.
Kumbe ukweli wa mambo sio huyo, labda mtoto wako ni kilofa kwa masomo, unataka aende? Haiwezekani. Ndio maana nimekwambiaje? Wameenda watu ambao wanafiti pale, mzee wangu. Tuko tuna perform kwanza, sijakupa kwanza, utakuja uniulize nikwambie hizi mambo yalikuwa kule mzee wangu.